Jina langu naitwa Elias Barinago Makunza. Mimi najishughulisha na ukorogaji wa sabuni. Hizi aina ya sabuni za magadi. Hapa tunatumia kostiki, unaandaa kostiki, unaloweka na maji. Mfuko mmoja unaloweka ndoo tatu za maji lita 20 20. Ukimaliza hapo, kesho asubuhi unaamka unaiandaa, unaikagua kama iko sawa. Kama iko sawa, unaidairuti mpaka ikae sawa kwenye kiwango cha kukoroga sabuni. Kwa sababu hizi sabuni hapa Kigoma tunatumia hizi kukoroga kwa sababu maji ya Kigoma na hii sabuni zinaendana. Haya maji ya hapa na hizi sabuni ukisema utumie maji haya zinakubalika, lakini mikoa mingine ukienda kukoroga sabuni iko tofauti sabuni na ya hapa Kigoma na mikoa mingine. Haya maji ya hapa sio ya chumvi. Yaani boksi moja hapo mtaji ni 500,000 kulikamilisha hilo moja. Hapa na miaka 2 nafanya kazi hapa Kigoma. Nina familia hapa hapa. Kipato ni kidogo kwa sababu kipato cha hii sabuni sisi hapa tunasubiri mpaka aje mteja ndo tupate hela kukoroga ndo tupate hela, kwa sababu sisi wenyewe hatuna mitaji, sisi hatujaajiriwa, tumejiajiri wenyewe. Hapa kuna aina mbili za sabuni. Kuna sabuni ambayo inayosombwa hii sabuni ni ya soda ash, ina mchanganyo dawa mbili, kuna kostiki na soda ash. Hii sabuni ni mse mse, mafuta na kostiki. Sawa. Hii sabuni ina povu kuzidi ambayo tunaoisomba leo kutoa ndani, kwa sababu kostiki ndio inatengeneza povu, inatengeneza ugumu wa sabuni, mafuta yanasababisha povu. Hapa sisi wateja wetu tuna, huyu ni mteja ametoka Mwanza, ndio nimemkorogea sabuni. Nikuja mwenyewe hapa niachia kila kitu tupige hesabu, nikamkorogea. Yeye anasubiri kuja kukata kesho kutwa. Kwa sababu wateja wanatoka mikoa mbalimbali. Unaweza mwenyewe ukakoroga ukaelekezwa ukaanza kukoroga. Ndio hapa hapa anaruhusiwa. Akija kujifunza anaruhusiwa, lakini mpaka ongee na mwenye ofisi. Yaani wanatoka Burundi, Rwanda, unaona. Wakija hapa sasa wanakuja mambo mawili. Akija anakuja kununua mafuta, haje kukoroga. Anatoa mafuta hapa anapeleka kama ni Kongo, anaenda kufanya kazi kule mwenyewe. Akorogea hapa. Yaani michikichi hapa ina faida nyingi. Cha kwanza inatoa mawese mchikichi wenyewe. La pili inakamua mise, ndio hii ya mafuta tunayokorogea sabuni. La tatu inatoa nani? Mashudu. Wale wanaolisha nguruwe yale mashudu. Unaona? Kwa sababu mchikichi akikamua mawese, zile mbegu zilizobaki ndio zinaletwa hapo kuanikwa, zinasagwa, inatoa tena mse mafuta. Ambao unasikia ni mse ndio tunaokorogea sabuni. Ndio inapatikana mse mle mle mafuta. Hii sabuni nimeitengeneza jana jioni. Nategemea leo kuikata leo muda huu. Hapana, hii ni ndoo moja. Kuna ndoo sita. Ndoo sita ukitengeneza kama leo, baada ya siku 3 ndo naikata, siku ya 4. Kwa sababu ile ni ndoo ya pamoja ambayo umeweka mafuta, mafuta ni mengi, ndoo nyingi, ndoo sita. Kwa kosiki ndoo tatu inakuwa ni ndoo tisa. Kwa sababu hapa tuna mteja akija mwenye haraka haraka hapa ndo namkorogea ndoo moja kama hii, ili kesho nimkatie. Hii ni ndoo moja ya mafuta na nusu moja ya kostiki, na kwa ndoo moja na nusu. Hapa kiwandani hapa kwa mche mmoja unauza shilingi 1000. Hapa hii sabuni kama hii ndoo moja inatoa miche 80. Sasa na katoni 4. Hii ndoo moja kama hii kwa jumla hapo umetumia kutengeneza kwa 80,000. Ndoo moja. Gharama zake. Hapo faida unaipata kwa mikoani, lakini hapo huwezi kupata faida hii sabuni. Kwa sababu kuna mtu anakuja hapo nauza katoni moja kama hii 25,000 katoni moja. Kwa sababu changamoto mimi ninayokutana nayo hapa kiwandani, mambo ya ukorogaji wa sabuni. Kwa sababu muda mwingine sabuni unajikuta unaikoroga sabuni inakataa. Hapo itakuwa sasa utumie akili ya kujiongeza mpaka sabuni ije kwenye nani wa sabuni. Unaona? Ndio maana hapa kama sisi hapa hatujapewa darasa kama ni darasa la kusema ukorogaji wa sabuni. Tunajifunza kama sisi wenyewe. Kwa sababu mtu akija hapa akiniuliza ulifundishwa vipi kukoroga sabuni, siwezi kumjibu, nimejifundisha mwenyewe. Mimi sijapelekwa darasani. Kwa sababu changamoto kama tunaipata kwenye ukorogaji wa sabuni. Nikikuta sabuni naikoroga, Ikikauka ukiikata inawasha. Kwa sababu sijapelekwa darasani, natumia kujiongeza mwenyewe. Mafanikio yangu mpaka leo hii, nashukuru Mungu kwa sababu hii kazi nimeijua mpaka leo na miaka 2 hapa SIDO. Mimi sio mzaliwa wa hapa, lakini mimi nimezaliwa Mwanza. Ni miaka 2 hapa, nina changamoto naipata, lakini sio kivile sana. Hii kazi mpaka na miaka 2 nimeelewa, nimeshaijua zaidi, ujuzi zaidi nimeshaujua.
Yaani pale kwa hatua inaweza kupitia hatua, labda tuseme kuna hatua ya kwanza ambayo ndio uchanganyaji wa nini wa hizo malighafi hizo za sabuni, na hatua ya pili tusubirie ifanyaje ikauke hata siku kadhaa, na hatua ya tatu ndio mzigo unatolewa na kukatwa kabisa na kufunga katika package kama hivyo unavyoona kuna nanilizi hapa jinsi ilivyofungwa, unaona. Lakini kuna changamoto ndogo kutokana na sabuni, sababu ziko sabuni za aina nyingi. Maana kuna sabuni za kuogea, unaona. Kuna za kufulia tu, unaona. Kuna ambazo unaogea na unafulia vile vile. Hapa tunatengeneza sabuni za aina nyingi sana ambazo kuna aloe vera, unaona, ambayo hapa ni sabuni ya kufanyaje ya kuogea. Alafu kuna hii hapa ya asali tena, naona ni sabuni tena vile vile ya kuogea kama unavyoona niliona na package hapa kwenye box. Haya hapa ni kutokana na mapenzi ya mtu, ila rangi kwenye sabuni waga ni rangi tu. Kuna wanapenda rangi hizi tena, sasa kutokana na mikoa, kuna mikoa kuna rangi fulani ukuta wanazipenda. Unapo ukipeleka rangi tofauti unakuta wafanyaje, hawachukui, hauzi mzigo kwani ni kwa wakati, hata kama utafanyaje, hata kama utauza. Hizi hapa pia ni jamii ya sabuni. Ndio kama zile sabuni nilikuwa nazielezea, zinaingia kwenye matumizi yote, kwenye kuoga, kwenye kufulia, yani matumizi tu yote yani ya majumbani. Yani mwitikio wa wateja, sabuni zinazopendwa sana na zinazoongoza ni hizi hapa za rangi ya bluu. Hizi za sabuni za rangi ya bluu ambazo ni za Gwanji, ndio sabuni inayotoka muda wote na ndio asili ya nini, fahari ya Kigoma tunajivunia, kwa sababu zinakubali kwenye maji ya aina yoyote yale, hata kama ni maji ya chumvi, ni maji ya aje, povu lake litatoka tu, tofauti na aina zingine za nini, za sabuni. Mchikichi kwanza ndo yani, kwanza si ndo nisemaje, yani ndo tuseme ndo engine ile nanili kwenye sabuni, unaona, kwa sababu ndo mafuta ambayo yanakubali, kwa sababu yana asili ya kufanyaje, ya kuganda. Kwa hiyo kukorogea hapo mafuta ya alizeti, na mbona hujakuta watu kila siku watu labda watu wanakorogea mafuta ya alizeti, ni nyesi hapo tu mengi tu. Sabuni za maji mara nyingi sana ndio kwenye tiles cleaner kusafisha marumaru zile, unaona. Alafu kuna chooni, unaona, kuua wadudu nini na choo kisitoe harufu, unaona. Haya, sasa hivi watu elimu imeongezeka zaidi, hizo za maji watumia kwenye kufulia na watu wametokea kuzipenda sana kwenye matumizi yayo, sababu sabuni inang'aa tofauti na sabuni zingine. Sabuni ya mche ndio tumia gharama kubwa. Sabuni ya maji ina gharama ndogo, na ndio maana inapa fursa wajasiriamali wengi kufanyaje, kujishughulisha nayo. No. Sabuni ya maji ni siku hiyo hiyo moja, yani ukiamua unaimaliza process zake zote. Sabuni ya mche ndio unaweza kwa nini hauwezi ukakoroga leo afu ukakata leo, lazima uchukue hata siku kadhaa, mbili, moja. Kwa mfano umekoroga ndoo moja ya mafuta yenyewe, kesho inakuwa ishafanyaje, ishakauka, maana ratio yake unakuta ni ndogo, unaona. Kwa mfano ndoo sita hawezi kama kesho yako kaikata, kwa sababu inakuwa bado haijakauka, sababu ratio yake ni nene, inakuwa chini bado katikati haijafanyaje, haijakauka. Labda unasubiri kama siku 3 4 mpaka 5 ndio unakata. Yaani hapo kutokana kwanza na mafuta. Kwa mfano kurogea mafuta ya mise matupu, lakini kitu kinacholeta povu kwenye sabuni ni caustic. Yaani si nisemaje, yani ndio kifaa kikuu yani kwenye nanili kwenye sabuni, maana bila yenyewe huwezi kutengeneza sabuni hizi za mche. Na ndio inaogandisha, ndio inaita povu. Na ni wateja wa aina zote, wakubwa, watoto, unaona. Lakini sana sana wanaokuja ni wakina mama. Yaani katoni zinatofautiana bei kutokana na ukubwa. Japo katoni moja, kila katoni lazima iwe na miche 20 ya sabuni. Lakini zinatofautiana kutoka hata jinsi unavyoangalia. Kwa mfano hiyo hapo ni shilingi 17,000. Labda mtu bei yako ambayo ushaipanga ni bei kadhaa, lakini unafika kule mtu anakupangia Bei jinsi anavyotaka yeye, na mzigo unakuwa ushatumia nauli, ushatumia nini, gharama kibao kuzifikisha kule. Unaona kama mzigo nikisema nirudi nao tena itakuwa ni hasara kubwa, na bisa sometimes unakubaliana na nini na matokeo yao. Mafanikio yapo mdogo mdogo. Mafanikio ni makubwa, maana mimi mwenyewe nakaribia kufikia malengo na mimi ya kuwa na sehemu yangu binafsi ya kutengenezea sabuni. Nimesoma mpaka form 4, nimesha form 4 2017. Matokeo yalikuwa vizuri, lakini niliamua tu kujiajiri. Maana tayari ilikuwa ni baada ya kutulia mtaani, maisha mtaani leo ni matamu. Na kwa tumia akili unapambana kwa nini kwa malengo. Lakini sikuona sababu za kunaniliza kwenda tena kule. Ilibidi tu nikomae mazima.
Biashara hii na muda wa miaka 5 sasa. Mimi nasafirisha, ni Mr. Transporter. Kwa nasafirisha sabuni kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Tofauti ya sabuni za Gwanji, kwanza tunatumia mafuta yetu ya asili, mafuta ya michikichi. Tunachanganya na caustic. Ni sabuni nzuri na zenye povu. Na unaweza kuzitengeneza katika sampuli tofauti tofauti, za kuogea, za kuoshea vyombo, za kufulia. Ni sabuni ambazo unazitengeneza katika sampuli tofauti tofauti. Hizi kwa za kuogea, hizi za kufulia, hizi za kuoshea vyombo. Kwa ni yani kikweli ni fahari kwangu kwa sababu naitumia fahari yetu ya michikichi. Nazipenda sana hizi sabuni. Hata nikiwa popote, nikiwa Dar es Salaam, nikiwa Mwanza, nikiwa Kahama, huwa nazipenda kuzitumia kwa sababu ni sabuni ambayo ni nzuri kwa upande wangu. Kwa sababu hizi mikoa mingine wanazitengeneza ila sio imara kama hizi. Sababu uimara wa hii unaendana na maji ya fahari ya Ziwa Tanganyika. Kwa maji haya Tanganyika na hii haya mafuta ya mise ukichanganya unapata povu jingi. Lakini maji wanapotengeneza kwenye mikoa mingine, Morogoro, Dodoma, huwa inakuwa kwenye shida kwenye povu, zinakuwa hazina povu kama hizi za huko kwetu. Mimi napenda kwanza kuwashauri kwanza watu waje wa invest hapa, waweke hela zao hapa. Naamini wakiweka hela zao hapa hazipotei. Unaelewa, hii ni biashara kubwa na ni biashara ambayo yenye mafanikio, ina faida mara mbili. Ni faida ambayo ukiinvest hela yako unapata faida mara mbili. Kwa hiyo nawakaribisha sana waje wawekeze, waje waweke hela hapa.
Jina langu naitwa Ramla Rashidi, mkazi wa Kahabwa, mkoa wa Kigoma. Sido nimepafahamu kwa njia ya kutafuta maisha, maana ndio mkoa wetu wa Kigoma. Changamoto kubwa iko hapa. Biashara nimeanza kufanya ina miaka 15 sasa, na familia ya watoto watatu, wanafunzi wawili. Mise inapitika mpaka kuwa sabuni ya gwanji, huwa ina mchikichi mmoja inaitwa ngazi. Mchikichi huo unatokana na mchikichi ni ngazi. Hiyo ngazi huwa inapikwa, inaletwa mafuta ya mawese. Kama jinsi unavyoelewa mawese Kigoma, mawese Kigoma, ndio huo mchikichi. Kwa hiyo inapotoka kuwa mawese, inakuja mawese hayo, ukishatengeneza ule mse ukawa mawese, ngazi ile ikawa mawese, ule mse una kiini cha ndani. Kile kiini cha ndani huwa tunakoboa kwa kutumia mashine au mkono, wanabonda kwa mkono. Ila sasa hivi tulivyopata changamoto, tulipata mashine za kukobolea. Kisha koboa, kuna ile kiini cha ndani ndo tunaleta mashineni ambapo panaitwa Sido. Sido hii ina changamoto, inatengeneza vitu aina mbili. Kuna changamoto ya kutengeneza sabuni na kuna changamoto ya kuchakata mafuta ya mise ambaye ndio inaleta sabuni. Nimekaa katika upande wa mafuta ya mise, kuuza mafuta ya mise, kuwauzia wenye ukoroga sabuni. Kuna wanaonunua wa humu, sio wa nje, hapana. Wanaonunua wa humu Dar es Salaam, Mwanza, mikoa aina mbalimbali tu inakuja kutafuta mafuta hapa, ndio tunaowauzia. Mafanikio unayoyapata unaposaga mse, ukisaga mse, ukipata yale mafuta unauza, ukishauza kuna balance ya akiba kidogo unayoipata wewe. Kishaipata ile pesa itakusaidia kula na watoto. Sina shughuli yoyote tofauti na hii mise. Ndio biashara hii mise, biashara mtaji ambao unatakiwa uanze nao, maana ni kiasi ambacho ulicho nacho, kwa sababu ni sehemu ambayo imetulea watoto, na maana hata ukiwa na 200,000 unadikila hivyo hivyo, ina changamoto.
Sababu kuna wengine anakuwa hana mtaji wa kutosha, anakuwa kama 500,000, 200,000, lakini haikizi mahitaji. Yaani tunafanya tu lakini haikizi mahitaji. Mitaji yetu bado ni michanga, hatujawa na mitaji mirefu. Ndio maana tunakuja hivyo kulea watoto, lakini tunahitaji na sisi tuwe na mitaji mirefu ili tuzidi SIDO yetu izidi kukomaa, tupate pesa ya kutosha. Yaani tuna changamoto ya kukosa pesa, mitaji inayotumika hapa. Hata ukiwa na milioni 5, milioni 6 unafanya kazi, lakini kwa sababu kipato chetu ni kidogo, tunatumia 500,000, 200,000. Sisi wafanya biashara wadogo wadogo hatujui kodi serikalini, ila wapo wenye viwanda ndio wanaojua kodi serikalini, kwa sababu sisi tukija kuchakata huwa tunawalipa wenye viwanda, na wenyewe wenye viwanda ndio wanajua nini mambo ya serikali. Serikali tusapoti, kwa sababu tunatumia ni mitaji yetu sisi wenyewe. Tusapotiwe na serikali. Serikali haitusapoti, ila isipokuwa ni pesa zetu ndio tunakuja kufanya shughuli zetu ndogo ndogo tupate riziki ya kula na watoto. Changamoto ambazo zinatukumba sisi, changamoto kubwa ni kukosa mitaji. Ndio changamoto tulionao sisi wamama wa SIDO. Mitaji yetu michache, midogo. Ndio changamoto yetu kubwa. Na maana mimi naomba serikali ituangalie na sisi wamama wa Kigoma ambao tunaotumika SIDO, watuangalie na sisi watusaidie. Kwa sababu na sisi bado tuko wachanga, watuinue na sisi wamama, maana wamama tunajitahidi sana. Hata katika familia zetu nyumbani wamama tunajitahidi sana, tunasomesha watoto, tunabanga hivyo hivyo, tunahangaika, tunasomesha watoto, tunahangaika kweli ili kusudi watoto waende mbele, lakini vyanzo bado ni vichanga.
Kama ni kiangazi inachukua siku 4, siku ya 5 unasaga. Unanunua ngazi kama hizi. Hii ngazi unaipika. Kisha ipika hii ngazi unaikoroga. Unachakata mawese. Mawese unaweka pembeni, makamfi pembeni. Alafu unachukua kile kimse cha ndani, unakianika baada ya siku 3. Unaitisha mashine inabangua. Ikibangua unachukua kile kiini cha ndani. Kile kiini cha ndani unakileta mashineni. Unapewa turubali, unakianika. Ukishakianika kile kimse cha ndani, kama ni masika unaweza kukianika hata wiki 2. Kama ni kiangazi unakianika baada ya wiki. Siku 4, siku ya 5 unasaga. Ukishasaga unapata mafuta yanaitwa mafuta ya mise. Yale mafuta yanatumika katika design 2 au 3: kupaka, kukoroga ili upate sabuni, na pia kwa kutumia kwa chakula. Yaani biashara mimi na biashara zingine kama hivi, ukitoka SIDO unafika nyumbani unakuwa na sabuni unatembeza mtaani. Kwa siku hapa kama utasaga kwa siku unaweza kuondoka hata na 15,000, 20,000 unaondoka nayo. Na familia ya watoto 8 na wajukuu 2. Wanafunzi wanaenda shule hivyo hivyo, saa zingine umepata, saa zingine umekosa. Majukumu yanaenda hivyo. Nilishawishika kwa sababu mimi ni mama nalea watoto 8, sina mme, na wote ni majukumu yananiangalia mimi. Kwa hiyo kukaa bila biashara na una familia haiwezekani. Lazima ujichanganye mbele ya wanawake wenzako ili upate riziki, ili watoto waende shule, wapate daftari na mambo mengine. Changamoto ambazo ziliopo, inatakiwa kwanza uishi na jamii vizuri. Pili, ukija sehemu ya kutafuta riziki uwe mstaarabu. Tatu, uelewane na watu, watakuonesha mbinu hii, pita huku rudi huku. Ila changamoto kazini hazikosi. Kikubwa uwe mstaarabu na uwe mvumilivu. Mafanikio niliyoyapata, namshukuru Mungu, niko kwangu, natafuta mia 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 mbili, watoto wanakula. Watoto wanakuwa hawakosi daftari, hawakosi peni, ugali wakitoka shule, uongo mbaya wanapata, maisha yanaendelea. Na washauri waje sehemu ya mkusanyiko wa watu wengi, waonane na wamama wenzao, Wao washauri pa kupitia na pa kutokea. Hakuna maisha ya kushinda nyumbani ukiwa una familia. Sana utadharauliwa na kila mtu, na kila mtu atakuona wewe haufai, na mtoto mdogo atakudharau kwa sababu hutaki kujishughulisha. Mimi naomba wamama wenzangu wajishughulishe, wasishindi nyumbani. Humu kuna kazi nyingi, ukiwa mstaarabu utabeba mafuta, utamsombea mtu, utamwagia mtu machicha, atakupa hata 2000. Usishindi nyumbani, mama mwenzangu, na kushauri. Ongea na wakina mama wenzako wakuoneshe pa kupita. Mimi ni mama mwenye watoto 8 na wajukuu 2. Namshukuru Mungu nipo kwangu na familia yangu na biashara zangu, na sidharau kazi. Kazi yoyote mimi napiga.